Wananchi Dar es Salaam Young Africans leo hii walifanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo ambao ulianza kwa Young Africans walioanza na kasi kubwa zaidi, huku wakiwatafuta sana Dodoma Jiji ambao wao walikuja na mfumo mmoja tu wa kuzuia na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, yani counter attacks. Yanga walianza na Abu Twalib Mshery golini, lakini beki wa pembeni alikuwa ni Atola Yao, Lomalisa, Dickson Job, Gift Fred, Khalid Aucho Doctor, Maxi Mpia Nzengeli, Jonas Gerard Mkude katika eneo la katikati, Joseph Wede striker mpya huyu, lakini Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda ambao walijitahidi kufanya kazi kubwa, ila Dodoma Jiji walionekana kama wamewamudu. Kipindi cha pili kilikuwa ni kama kipindi cha Young Africans kuendelea kutawala, ambapo Dodoma Jiji walikubali uwanja wa Iname. Walishambuliwa sana na kuruhusu mashambulizi mengi ambayo yalikuwa ya hatari, lakini golikipa wao alijitahidi kuyazuia mashambulizi mengi sana yakiwemo ya Pacome Zouzoua ambaye alikuwa mwiba mkali kwa klabu hii ya Dodoma Jiji. Kocha Francis Baraza wa Dodoma Jiji alikuja na mfumo ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wake, lakini alifelishwa na baadhi ya vitu kutokana na wachezaji wengi wa Dodoma kuzuia muda mrefu, lakini kupanda kwa kushtukiza, ila kushtukiza kwao kulikuwa hakuishtui kabisa safu ya ulinzi ya Young Africans iliyokuwa chini ya Captain Dickson Job. Shukrani pekee za dhati ziende kwa mchezaji Mudathir Yahya Abbas aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Jonas Mkude ambaye ndiye aliyebadilisha ubao wa matangazo kutoka bila bila mpaka kusomeka 1-0. Kesho ndio kesho, mnyama Simba Sports Club anashuka dimbani kumenyana na Tabora United ama Kitayosa. Tayari kocha wa klabu hiyo Abdelhak Benchikha amesema ni mchezo mgumu, lakini atatumia wachezaji alionao ambao wana uzoefu wa kwenda kupambana na Tabora United. Lakini baada ya kumalizana Tabora, Simba Sports Club watajiandaa na mchezo mwingine dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utaunguruma pale jijini Mwanza kunako dimba la CCM Kirumba ambalo ni dimba ambalo Simba hana historia sana na dimba hilo tofauti na Young Africa. Je, atafua dafu mbele ya Azam FC au tusubiri kwanza kesho kuona je, Tabora United na Simba itakuwaje?